Mengi yanatokea katika maisha ya watu, lakini yapo mengine ambayo yanatokea hata wewe mwenyewe unahisi kabisa huu ni uzembe wa mtu mwenyewe. Leo ninakuletea simulizi ambayo ina ukweli na ina uhalisia kabisa. Simulizi inaitwa Nilimtesa Mwanangu wa Kumzaa Bila Kujua. Hii inatufundisha tuwe na roho nzuri na tumthamini kila mtu. Ndani ya nyumba moja ya kifahari iliyozungushiwa ukuta mrefu wa zege, mwanamke mmoja mwenye haiba ya kifalme aliketi kwenye sofa lake la gharama. Uso wake ulionyesha ishara za ukali na msimamo usioyumba. Huyu mwanamke aliitwa Bi Malta, mwanamke aliyewahi kupitia changamoto ngumu katika maisha yake, na ikafika wakati akavuka kila aina ya dhoruba, na sasa alikuwa na kila kitu: pesa, heshima na alikuwa na mamlaka pia. Lakini moyo wake ulikuwa mgumu kama jiwe. Katika maisha yake yote hakuwahi kuwa na upendo wa kweli kwa mtu yeyote. Hakuwa na rafiki wa karibu, hakuwa na mtu wa kumwita wake wa damu, namaanisha mwanaume. Alikuwa akiendesha maisha yake kwa misingi ya pesa na nidhamu kali. Kwake, kwa kosa dogo ilikuwa na kuadhibu kwa ukubwa, yaani kitu kidogo unaadhibiwa kama kitu kikubwa. Na kama kuna mtu aliyekuwa anapitia mateso zaidi ya wengine, basi huyo hakuwa mwingine bali ni Richard. Richard alikuwa kijana wa kazi katika nyumba ya Bi Malta. Hakuna aliyemfahamu alikotoka wala kwa nini aliamua kufanya kazi hapo, lakini kila mtu aliyewahi kumshuhudia alimhurumia kwa unyanyasaji aliyokuwa akikumbana nao. Hakuwahi kuwa na haki kama binadamu wa kawaida. Kazi yake ilikuwa ni kuamka alfajiri na kuanza kusafisha uwanja mkubwa wa nyumba hiyo, akihakikisha kila kona inang'aa. Baada ya hapo, aliingia jikoni kupika chai na kupiga deki. Ilipofika mchana, alikuwa bado hajaonja chochote, yaani alikuwa ni mtu ambaye bado alikuwa na njaa. Wakati wengine wanakula, yeye alikuwa bizi akihakikisha kila kitu kipo sawa. Muda wa kulala ulikuwa wa mateso zaidi. Wafanyakazi wengine walikuwa na vyumba vyao vidogo vya kupumzika, lakini Richard alikuwa analala sakafuni, tena sehemu ya giza ndani ya store ya nyumba. Wadudu wengi walitapakaa ndani ya chumba hicho ambacho alikuwa amekatazwa kukifanyia usafi. Usiku aliishi na panya waliokuwa wakirukaruka sakafuni, wakati mwingine wakimdonoa miguu, wakimnyea masikioni na kumnyea kichwani. Lakini yote hayo aliyavumilia. Isingepita siku bila kupokea kipigo.
Matusi bila sababu, dharau za kila aina, yote yalikuwa sehemu ya maisha yake. Bi Marita alimchukia Richard kupita kiasi. Alifurahi kuona kijana wa watu akilia na kupata shida. Mara nyingi alikuwa akimtukana. "Kijana wa hovyo wewe, umeshindwa kuosha sahani vizuri, unafikiri nina pesa za kununua vyombo kila siku? Huu ni upuuzi." Sauti ya kofi ilisikika baada ya kusema hivyo kijana Richard. Richard alishikilia shavu lake kwa maumivu makali, akijiuliza ni kosa gani alilofanya mpaka kuadhibiwa namna ile. Lakini aliomba msamaha. "Samahani mama, nitarudia kuosha," alijibu kwa sauti ya unyonge. "Hilo jina usiniite tena, mimi sio mama yako na ukome kabisa. Mama yako yupo huko kusikojulikana, mpuuzi mmoja wewe." Bi Marita aliongea kwa hasira, akimkazia macho kijana huyo kwa chuki. Richard alikaa kimya, aliinama na kuendelea na kazi zake, machozi yakiwa yanatoka bila mpangilio. Katika maisha yake yote, Richard alijua kitu kimoja tu: hakuwa na mtu wa kumuita mama wala wa kumuita baba. Kumbukumbu zake za utotoni zilikuwa hafifu, lakini alikumbuka jambo moja la pekee: kidani cha dhahabu alichopewa akiwa mdogo. Kidani hicho kilikuwa na maandishi yaliyoandikwa jina lake, Richard M, na kilikuwa kimechwana katikati kwa mpasuko ambao ulionyesha kulikuwa na kipande kingine ambacho kilichanwa pale. Siku moja Bi Marita akiwa zake sebuleni anakunywa chai, alimuita Richard na kumwagiza kitabu kwenye kabati chumbani kwake, kabati ambayo kijana Richard hakuwahi kuifungua hata siku moja. Richard aliingia chumbani na kuanza kupekua akitafuta kitabu alichokuwa ameagizwa na Bi Marita. Alikiona hicho kitabu na kukivuta, lakini ghafla kuna kitu kilidondoka kwenye sakafu. Richard bila kujua aliokota na kuangalia, kilikuwa ni kidani. Alikitazama kwa umakini na akagundua kinafanana na kile alichokuwa nacho yeye. Alitoa cha kwake na kuunganisha zile alama zikaendana, yani na majina yalisomeka vizuri sana. Ile Richard M sasa ilikuwa inasomeka Richard Malta. Macho yalimtoka kwa mshangao. "Mama yangu," alisema kwa mshangao, huku akihisi mapigo yake ya moyo yakienda mbio. "Hapana, huyu hawezi kuwa mama yangu," alisema tena, machozi yakimtoka kama maji. Msikilizaji, simulizi hii itakuwa na sehemu ya pili, lakini nikwambie kwamba hii hapa ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Sauti hii hapa unaisikia ni sauti ya Derufi. Hakikisha una subscribe Desdery Simulizi ili kupata kila aina ya simulizi ambayo tunaleta katika chaneli yetu hii. Asante, tukutane wakati mwingine.